Niliishi maisha duni ambayo hata jamii haikuweza kunipenda, ilikuwa kama inanitenga. Kwanza binafsi familia yangu ilikuwa ni familia ambayo haitabiriki kuishi vizuri tukiwa wachafu wachafu na maisha magumu. Lakini baadaye nilipokuwa na mradi wa TASAF, nilikuwa kama mwanakikundi wa TASAF mshiriki halali. Niliweza kutumika kama kuwapa wenzangu elimu ya TASAF, maana ilipoingia wengi hawakuipenda. Nilitembea kijijini kwangu na kuhamasisha wamama tubadilike, tuwe na maisha ya kukubali wito. Baadaye mpaka kwenye makanisa nilipewa hadi uhubiri. Mpaka leo hii wakati nahamasisha, hata juzi mradi wa TASAF ukiingia, watu tuupokee kwa nia nzuri na tuelimishe wengine ili wajue huu mradi unasaidia nini, maana elimu ulionayo utabadilika kwenda hali nyingine. TASAF imetufundisha mambo mengi wakina mama, kujifunza kuishi na jamii yetu kwa mapenzi mazuri. Hau tulikotoka na wame zetu tunakuwa na viburi na dharau, yani mfumo dume. Lakini sivyo. Sisi wamama tukipata kitu huwa tunapeleka mezani kukaa na jamii yetu na kupanga utaratibu kwa ujumla, tufanyeje, tuendeshe nini kwenye jamii.
Sana sana kama upande wa huku kwetu wanawake tulikuwa nyuma sana. Tunamshukuru Rais wetu Samia, ametujali wanawake sana na tunaendelea kumthamini sana na kumjali sana. Hilo huku kwetu kwa kweli halipo kabisa. Sisi huku tukichukua hela ya TASAF wanawake tunashirikiana wote na familia zetu na jamii zinazotuzunguka. Tunaifanyia kazi wote kwa pamoja. Hatuwezi tukabaguana, yani natujali kabisa.
Wanawake hawa wanaheshimika katika jamii kwa sababu anakuwa na ule uwezo wa kununua mahitaji yake ya msingi, hasa chakula, mavazi na hata mahitaji mengine yanayomzunguka katika familia yake. Lakini pia mpango huu umesaidia kupunguza unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu wanawake wengi sasa wamekuwa na uwezo wa kutafuta fedha, na wanapopata hii pesa wanafanya biashara ndogo ndogo, hivyo ule utegemezi kwa baba umepungua na pale imeleta kidogo usawa wa kijinsia.
Kuna madai kwamba wanawake wakipata hela wanakuwa na kiburi. Hili unalizungumziaje?
Hapana, wanawake wengi wakipata fedha wanakuwa wakizisaidia familia zao. Sasa pale baba anapoona kwamba mama amekuwa na kipato anahudumia familia kwa muda wote, huyu baba lazima aseme kwamba mama hapa amekuwa na kiburi kwa sababu hanisikilizi mimi kile ninachokuwa namuelekeza. Huyu baba anataka ile fedha inapokuwa imepatikana katika kaya apewe ili aweze akafanyie mambo yake anayoyajua yeye, lakini kwa sababu mama ameshajua nini umuhimu wa kutunza familia, anakuwa haruhusu kumpa ile fedha. Kwa hiyo hapo lazima aseme kwamba wanawake wanakuwa na kiburi.